Leo tumepata nafasi ya kupiga story na Chino Wanaman pamoja na Matonya na wamezungumza vitu vingi sana kuhusiana na muziki wao, lakini pia Matonya ameonyesha ni kiasi gani anamthamini msanii huyo Chino Kid, lakini pia Chino naye ametutobolea siri kuhusiana na mtoto wa Marioo ambaye ni bosi wake na kuna vitu amevizungumza hapo. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikia kile ambacho Chino Kid pamoja na Matonya wamezungumza kupitia interview hii, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kuanzia shilingi 500, kuanzia spin ya shilingi 500 inakuwezesha wewe Mtanzania kuweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia pembeni kuna Toyota Harrier. Ni rahisi sana, nenda kajisajili kupitia website ya pmbet.co.tz. Ukishafika pale unajisajili, ukishajisajili mambo yanakuwa mpango mzima, unaanza sasa kucheza mchezo wote wa kasino. Lakini pia kuna pesa inatoka kila siku, milioni 1 inatoka kila siku kwa watu watano. Sasa anza kucheza mchezo wa kasino uweze kujishindia magari, lakini pia na pesa taslim. Sasa hebu tumsikilize Chino Kid pamoja na Matonya, hiki ambacho wao wamekizungumza.
Lakini wao wako pamoja na sisi na ukubwa wetu na thamani yetu wanayo wao, au sio bwana? Umeiona nadhani hiyo show hapa, au sio bwana? Umeona jinsi ambavyo wingi wa watu ambao wamejikusanya, na hata ingekuwa uwanja ungejaa tu pia kwa sababu ya upendo. So hiyo inaonyesha kiasi gani tumekuwa wakubwa mtaani na watu wanatupenda, au sio? Hawapendi watu kuongea ukweli kuhusu sisi, lakini sisi tunapambana, sisi tunawaheshimu, tunaheshimu watu wote na tunalizika tunachokipata.
Sema Chino, sema.
Hatupo kwa sababu ya kuichukua nafasi ya mtu yoyote, tupo kwa ajili ya kupambania maisha yetu.
Sisi tuko pamoja na nyinyi.
Umeona madogo ambavyo nilivyokuwa nao wengi, imagine wote wana ndoto, wote wana wazazi wao, wote wanakula kupitia, wote wanasaidia wazazi wao kupitia mimi huyo Chino, au sio bwana? So nafikiri Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudi makubwa sana juu yangu, na ndio maana nikiwa nikimwamini muda wote, kile ambacho nilikuwa nakiahidi kwa Mwenyezi Mungu kukiishi ndio ambacho nakiishi. Nimwahidi Mwenyezi Mungu nikifanikiwa nitaweza kuishi na maskini wenzangu na tutaenjoy life kwa pamoja.
Huyu bwana, mimi nataka kusema kitu kimoja.
Yeah. Yeah.
Sema Tonya.
Huyu bwana anahitaji sana baraka zenu,
Yeah. Kabisa.
na baraka zenu anazozihitaji, anahitaji maombi. Vita vyetu sisi kama wanamuziki ni vikubwa sana. Ametoka chini anakuja juu, anahitaji sana maombi na baraka. Kwa kweli leo ameona mimi nimetoka Tanga kwa ajili ya kitu kidogo tu sana. Chino ana watu nyuma yake, sisi tuna watu nyuma yetu. Lakini wakati namwambia Chino, nahitaji baraka zako kama mdogo wangu, alikuja kwenye shughuli yangu, na baada ya kuja Chino akajificha mahali, lakini aliletea mapafyumu, akaniletea na pesa za Kiarabu. Nikamwambia hizi pesa nimezichukua Arabuni, mbona ni nyingi? Akaniambia brother, unajua sasa mimi nadeka kwako. Akaniambia nadeka, umeelewa sijui vizuri. Kwa hivyo naombeni sana, mimi sina maneno mengi naweza kusema, lakini Mungu naomba abariki mkono na kazi na timu nzima ya Wanaman ambayo anafanya huyu anafanya kazi ngumu sana. Wako wazuri hawa wengi, umeona wamejaa hapa, lakini kuna wengi waliojaa hapa sio wazuri, wengine ni wabaya. Tunaomba baraka. Sisi hatuna maneno mengi, hatuna maneno mengi makubwa au madogo, zaidi ya kusema Mungu tusaidie kwenye kazi zetu. Sawa sawa. Naomba leo nimwachie Chino, mimi sio msemaji wake, lakini mimi ni kakake kipenzi ambaye nataka kuona ili zao kama Tanzania tusiwe na wasanii wachache wa kwenda kuitangaza nchi, wakati Chino Wanaman na geng yake nzima wana uwezo tukawapa nafasi wakaenda kimataifa, ana uwezo huo. Mimi nimeona show, mimi leo nimekuja kwenye show yake, ana uwezo huo na uwezekano huo ni kura zenu, na kura zenu sio kura za kupiga kwenye kibox kama bungeni.
Ni kura zenu za kuwapenda na kuja kwa wingi kama leo, ili kesho apate nafasi alete bendera ya Tanzania, Mama Samia apate nafasi ya kujivunia kulingana na hii gang ya Wanaman ikiongozwa na Chino Wanaman. Asanteni sana, mimi nimemaliza, nawapenda sana.
Sawa, Chino kakako amezungumza mengi hapa na katika mengi ni dua, yanakuombea sana dua.
Yeah.
Nataka nisikize comment yako kwa sababu alizungumza pale stejini na amezungumza tena muda huu.
Nadhani watu ukimzungumzia my brother Matonya ni mtu ambaye ana hit nyingi, ni mtu ambaye anajua, yani sio kumuelezea kuhusu vitu hivi. So kama umeona brother pia akiwa pamoja na mimi na kuniombea, na mimi nampenda sana na naheshimu kwa wakati wake wote, na nitamuheshimu mpaka siku ya mwisho, au sio bwana? Kutokana na kile bora ambacho alikuwa anakifanya na sisi tulikuwa tunakifurahia na kimetufunza kwa namna moja au nyingine. Kwa ni upendo, mimi nafurahi kuishi kwa upendo, nafurahia upendo.
Na Chino uambie tuna kolabo.
Yes. Na ngoma la brother yangu.
Tuna kolabo kubwa sana ambayo tumeificha tu ndani.
Yeah. Yeah.
Tuna kolabo kubwa sana. Kwa hiyo wakae mkao wa kula.
Yeah.
Wakae mkao wa kula.
Yeah.
Nafikiri siku chache zijazo za moyo, mdogo wangu akishamaliza anatua nyingi. Huyu uzuri wake. Kwanza niseme uzuri wa Chino. Chino anapokea show zote. Kuna watu hawana uwezo wa kumuona kwa 200,000
Yeah.
tiketi ya mtu mmoja ndio anavyouza. Lakini promoter akija akiongea vizuri na Chino, wana uwezo kukaa mezani. Maskini huyu hawezi kuacha show yoyote kwa kulingana yeye ana timu kubwa nyuma. Sasa nasema hivi, mimi hapa binafsi yangu
Kama hivyo unaona upendo bado unaendelea, lakini pia bosi wangu tumepata mtoto wetu mzuri, au sio bwana? Maisha ni furaha na tunaenda kufurahia maisha yetu.
naomba nimsaidie. Unajua Chino, kama unavyomwona Chino, mimi ni kaka yake, niko hapa leo, lakini sio msemaji wake kama ukina Mwijaku akina nani, umeelewa? Marioo ni familia ya Chino. Chino ni Marioo.